Ni early morning, imebidi ni park bike bana, niongelee hii story so unaona. Imekuwa kama Mr. Right kwa ile ngoma wakidisiana na Toxic, nakwambia na park bike ndio niandike verse kuamkia. Bro, but sikiza, najua shata, najua imeandikwa kabisa pahali kwa Bible, sijui ni kifungu gani, lakini God anasema kama amekupatia opportunity na unashindwa ku maximize hiyo opportunity, huwa anakupokonya. Leo huyu dem alipelekwa shule kupanua akili, kusema ule kweli, lakini yeye akafika huko akafunga akili. Na ni mademu wengi wanafanya hivyo, hata kando na mademu pia maboy wengi wanafanya hivyo, but the moment God anakuplace place kama hiyo, anakuweka place kama hiyo, na unashindwa kufanya zile vitu sawa, ama unashindwa kuchukua opportunity, anakupokonya. Ni mademu wengi sana wanataka kufika university bro, ni mademu wengi sana wanataka kufika hiyo level. Mademu wengi sana huku mtaani, kwanza kwenye natoka huku hawaja bro, wameachia class 8 due to financial instability, unaona, na wengine maybe hawakuwa washarp hivyo. Sasa huyu dem amefika level yenye watu wengi sana wanataka kufika. Kusema ule kweli, juu kuna watu sasa wanakaa chini wanasema natamani nifike university ni network, natamani nifike university ni socialize, nijibebe, unaelewa? Huyu demu kufika huko akashtuka. Kusema ule kweli, hawa ni wale mademu wanapewa 10K, 30K na maboys huku nje, wanashtuka wakipelekwa trip coast. Ah, bro. So yeye ile kushtuka kwake inamfanya a value material possession kushinda values za mtu, because niko sure dem aliona signs. God huwa anakuonyesha signs, mtu wangu, hapa ni noma, lakini kwa kuwa wewe umefichika na material possessions, unazubaa, unazubaa. Poleni, poleni, nasema hivi, lakini hiyo ndio ukweli bro. Mademu wangapi tushaiona wamepelekwa Airbnbs na wakaishia kudedi, na ukicheki historia za mademu huwa ni mahookups, ni mademu wanaswagwa wanapewa doo, ni mademu wanaenda trip. Hata angalia picha za udemu venye anapost, amedunga ma makeup, yani lifestyle ingine si yake, mtu wangu. Si nimekwambia huyu demu alishtuka, alienda town akashtuka. Angalia hata mamake mzazi vile anakaa, inaonyesha kuwa wanatoka place kama huku, unaona huku kwenye unakaa, wanatoka huku, hawatoki town. Juma hata angekuwa anatoka town, madhake angekuwa anakaa tu mtu wa town. Lakini nimewambia poleni, poleni, naweza kuwa nimekosea, lakini zi hapo vile nafikiria ni hivyo tu. So udem akatolewa huko mashambani akapelekwa Murang'a, sijui kama anatoka Murang'a pia, I don't know. Lakini huyu dem alipelekwa place yenye angeenda apanue akili, yeye akafunga akili, akapewa 20K, 30K. Alafu pia kuna kitu kingine, hawa watu wenye wanasplash madoo mingi hawana good intentions bro. Hakuna vile mtu anaweza work hard hata kama akona pesa vipi, alafu akushower pesa tu hivyo na asikuwe na agenda yake. Lazima akuwe na agenda yake. Kuna story ilitokea, dem alipelekwa trip na akaahidiwa 500K. Wakaenda hiyo trip wakajibamba nini, wakafanya vitu zao. Kurudi dem akaanza kuona body yake ina change, akaanza kuona changes kwa skin yake nini, fura fura, kwenda kupimwa bro, akaona STI na akaambiwa sasa hii mbini itakucost sana. Yaani kwa ufupi ile pesa 500K aliyepewa ni kama yote itaishia kwa matibabu. Na ni dem angeenda hustle. Niliona video fulani ya dem anasema ameshika 20K yake, yaani ile yake ametolea jasho for the first time of her life. Acha ile ya kupewa pewa, yeye ameenda ka hustle akapata 20K yake na anasikia kwa fit. Bro, unaona dem kama huyo God ako na yeye mtu wangu, na God anaweza bless you. Huyo dem amepewa opportunity na God na akaweza kuitumia fit, na God atamuongezea. Sasa hata ile parable kwa Bible mnaona, yule jamaa alipewa sijui gold coins tano, mwingine akapewa moja. Yule wa tano aka double zikakuwa 10. Huyu wa moja sijui alienda akaficha, sijui ni kama ni yeye wa moja ama ni wangapi, alienda akaficha chini ya alienda akachimba shimo akazizika, ati anangoja God akuje amsaidie. Ati God mwenyewe alimpatia coin anangoja, ati anamngoja aje achukue mwenyewe. Ah, kuja akamwangalia akasema wewe hata ni mpuzi sana, akachukua akampatia yule mwenye nyingi. So yule dem mwenye alihustle akapata 20K, God atamuongezea sababu amempatia opportunity na dem maximize opportunity. Huyu Connie, sijui mnamuita Connie, sasa hivi unaona God amemuita akamwambia njoo njoo. Nimekupatia opportunity na ukashindwa ku maximize, njoo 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 kwangu. Njoo kae na kina Moses huku. Kwa hivyo Njoo ukae na kina Moses huku, njoo utulie na mimi. Siko ubaya lakini unaona, so dem, ukipewa opportunity kama hii usiende kushtuka ukaona kufanya vitu za ufala. Hapana, enda network mtu wangu, enda inaitwaje, sisi tumekuwa huko bro, tumezijionea. Na sitaki kuongelea maboys sasa hivi because hii ni incident ya dem, ya maboys itakuja baadaye. Madem mkifika kule mnajua nyinyi value yenu iko kwa body, sawa? Value yenu sana value yenu iko kwa body. So mkifika huko mjiheshimu kidogo, mjiheshimu, mtoke hapa nje, hata hao maboys pia watakuheshimu. Kando na hivyo pia utapata mtu wa maana because hao watu wanaopeleka kwa BNBs, wanaopea madosi ati ni watu wa maana hivyo. Usione mtu ako na doo ukadhani ni mtu wa maana hivyo sana, si mtu wa maana. Ni doo tu inamfanya, lakini si mtu wa maana. Deep down ni watu wicked sana. Na nyinyi ndio wale mademu mnakataa ma campus boys huko, mnasema hawana kakitu, lakini hao ndio watu wako na good intentions bro. Hao ni watu wana struggle, hao ni watu wanajua life. Hata kando na kujua life, hao ni watu wako na pure intentions wengi wao. Nyinyi mnaenda mnakimbilia watu wenye wewe unadhani mtu ako na doo, hiyo doo yote amehustle bila wewe, ametafuta hiyo doo bila wewe, unadhani anaweza kuja fall? Ah bro, yani mna swali mwingine mjiulize tu. Sasa angalia, umeacha madhako na mastress mingi, madhako amejinyima, amekaribu hata kuuza vitu zake ya kupeleke huko, alafu unakuja kwa coffin bro, ni mbaya sana, ni mbaya sana. So hata kama mna demand justice, pia nyinyi mjiangalie bana. Huko Airbnb ulitoka Murang'a mpaka Kileleshwa, eh? Ulienda fanya nini? Na inaonyeshana si kitu yako ya kuanza kufanya hivyo, umekuwa ukifanya multiple times. Imeniuma bro because mi najijaribu kufeel kwa hizo shoes na imagine ni sister yangu ama hata ni mtoto wangu bro. Mi niko kwa keja huku nalima, niko huku mashambani, sasa niko kwa keja, poleni, niko mashambani nalima, nauza kila kitu, yani na struggle bro na kutumia pocket money, kumbe wewe uko huko kwa club. Mademu mjiheshimu bana, mademu. Na hizi unaona hizi incident utapata kuna mwenzake, rafiki yake, ama kuna mtu tu ako kwa hiyo campus bado anafanya fanya vitu kama hizi, na si mjanja, ataendelea bado kufanya, na anaona outcome ya mwenzake ni ile, na ameona outcome ya wengine ilikuwa ile ile, na amejionea hii nayo imetokea tena the same outcome, na bado anaendelea. Utadedi bro, madam, sorry, utadedi. Acha sai, kuna yule mtu mjanja ameona na ni best ya udem, na maybe alikuwa anafanya vitu kama hizo, ameacha, hata maybe atarudi church, hata kando na kurudi church maybe atakuwa tu pure, yani si ati atakuwa pure, like atakuwa ata change kwa ufupi. Unajua si lazima uchange. Acha niwaambie kitu moja, si lazima uchange uende church. Unaweza change tu kama kuwa right, ukafanya vitu right. Kuenda church haimaanishi unafanya vitu right kila time, lakini unaweza amua tu uchange ufanye vitu right wewe mwenyewe. Lakini hiyo ni uchungu bro, as much as na smile hivi, lakini ni uchungu bro, because udem angeza tulia, maybe angekuwa angefanya vitu fiti sana, lakini sasa yeye ameenda akaingia pleasure, akapagawa na material, vitu materialistic bro. Angalia hata hao mademu wenyewe wanaenda sijui nje ya nchi trips nini bro, ukiweza kufuatilia mambo yao huwa nini, watu wako na, siwezi sema wako na stress, but inaonyesha tu hata ukiwaona kwa public, yani wanakaa tu si watu wako themselves for real, because unaona anapost picha ako Australia, next week ako wapi, anakupostia tu picha ako pale fiti fiti, lakini huku kwa public huwezi muona yani anakaa bro. Acheni kupagawa na hizi vitu, jihustlie upate hizi vitu polepole. Hata Bible inasema if you follow, I do not follow the paths of the evil because their end is near. Trust in the Lord and he will fulfill your desires. Trust kwa God, wewe ndio umalize miaka yako 4 huko, ukuje uhustle huku kwa urudi mashambani pole pole tu, Mungu atakubless bro. Sasa wewe umepelekwa huko, wewe ni first year, umeanza kusocial, ati kusocialize, umeanza ku interact na mademo ufedule, mademo hawana mpango bro, wanakupeleka kwa majamaa huko, unaanza kufanya hookup, una date.
Ama unafanya hook up, una change body yako, unapata diseases. Aya, unafanya hook up, unapata STIs kabisa. Kama huyo demu alipewa 500K, sahii anaishia kwa madawa. Hata kando na kuishia kwa madawa, life yake imechange, haizi toka kwa public the same tena, haizi interact na watu the same tena, cause anajishuku, hana God kwa heart yake. Ah bro, so hata kama ni justice for all dem, lakini pia mademu mfikirie sana. Mademu mnakuwa mafala siku hizi, mfikirie pia, mfikirie, msipende hiyo kitu sana, because at the end of the day hata hiyo kitu mna overrate sana. Hiyo kitu mnaendea mnafanya huko mna overrate, because hata sasa ukienda ukishafanya after 30 minutes uko tu normal, yani bro. Acha niachie hapo, maana hii video itakuwa ndefu sana na sikuwa nataka ikuwe hivi, lakini mkae chini mjiite kama mkutano, msiki, yani mjitafakari, mjitafakari wallahi.